Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo, salamu zangu zikufikie, na leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu kitu kitakachokusaidia. Leo tunataka utafute haya matatu kwanza kabla ya mapenzi, ndo uweze kufanikiwa maishani. Mamilioni ya watu leo hawajui fokasi kubwa ni ipi na kusudi la Mungu ni lipi. Sasa haya matatu hakikisha unayafata kwa ukaribu na kwa haraka. Ni kwa nini nakwambia hivyo? Kusoma kile kitabu cha Mwanzo, kama ni mpenzi wa Biblia au unaijua, au hata kama hujui ni Muislamu, unaweza kuitafuta, utafute neno hili litakusaidia. Soma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Anakwambia Mungu amekuumba kwa mfano na kwa sura yake ili utawale, umiliki, uzalishe, ufanikiwe na uzidishwe. Lakini wengi tumefanya mambo ambayo si maagizo ya Mungu, ndio maana tunaishi maisha ambayo hayana matokeo ya maumivu na ya mateso. Kwa hiyo haya matatu yatangulize kwanza zaidi ya fedha. Cha kwanza ni Mungu. Mungu ni taa, Mungu ni njia, Mungu ni nuru, Mungu ndo kila kitu, Mungu ni maisha. Kwa sababu maisha ya mwanadamu hayana thamani kama hayana Mungu, kwa sababu yatanyauka muda wowote na yataenda wapi? Kwa Mungu ametuleta hapa duniani kwa neema, na lazima tumtegemee, tumwamini, tumtumikie, na ili mwisho atupeleke kule ambako ametuandalia makao ya milele. Lakini pili ni ndoto au hatima. Lazima kumbuka ndoto inatoka kwa Mungu. Maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Kwa hiyo tunaona ndoto ni sauti ya Mungu inayokuwa inahitaji ufanye jambo. Sasa ndoto zimegawanyika sehemu mbili. Kuna zile ndoto unaota usiku ambazo huenda zinakuelekeza maelekezo fulani ya kimungu. Lakini pia kuna ndoto, kuwa na ndoto ni ile hali ya kutengeneza malengo ambayo yamebuniwa, lakini una mpango wa kuyatimiza mbeleni. Ndio maana ndoto za ulimwengu wa roho ni zile ambazo aidha ni kitu kilishapita, kwa hiyo kinakurejeshea kwenye jambo fulani, au ni kitu kijacho ambacho unahitaji ukifanye, au ni kitu kinachohitaji kutimizwa kwa muda huo. Lakini kitu cha tatu cha kufukuzia kabla ya mapenzi ni pesa. Pesa ni jawabu la mambo yote. Kitabu cha Mithali kinasema, na bila pesa huwezi ukafanya chochote duniani hapa, huwezi ukanunua chochote. Ndio maana hata huwe ni mtumishi, kama hauna fedha, hata muda mwingine kazi ya Mungu hutaweza kuifanya. Kwa mfano, tuna rekodi video, tunatengeneza video, tunashoot video, tuna produce, mpaka kuposti, kufanya nini, kila kitu. Kwa hiyo ina maana tunatumia fedha ili tuwafikie pia. Kwa lazima tufikie hatua tujue kwamba kuna wakati sisi wanadamu tunahitaji haya mambo matatu: Mungu, ndoto au hatima, na pesa kwanza kabla ya kuendekeza mapenzi. Ukiwa na hivi vitu, ina maana pesa itakukimbilia kwa, amini, mapenzi yatakukimbilia kwa spidi ya ajabu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa sana zingatia haya, yatakusaidia sana kwenye maisha yako, na Mungu akubariki sana. Usiache kushiriki, kulike, kushare, kucomment, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Tuna vitabu zaidi ya vitabu 100, lakini pia tuna ushauri ambao hautokuacha salama, utapata matokeo kirahisi. Mamilioni ya watu ambao wamenitafuta wamepata matokeo. Lakini pia unaweza kuja kwenye madhabahu yetu au ofisi zetu pia, ambapo tunafundisha, ni training center, lakini pia ni huduma ya Mungu ambayo tunaitoa. Tupo Kimara Korogwe. Ina maana kama unaenda Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbezi stendi ya Magufuli, ina maana utashuka kituo cha Korogwe Kimara. Lakini kama unatoka stendi ya Magufuli Mbezi unaelekea Ubungo Mataa pale jijini Dar es Salaam, utashuka kwenye kile kituo cha Kimara Korogwe. Mamilioni ya watu wanamkimbilia Mungu, mamilioni ya watu wanabadili historia ya maisha yao, mamilioni ya watu wanamwona Mungu na nguvu kubwa inatembea ndani yao. Mamilioni ya watu mapenzi yao yamepona, ndoa zao zimepona, hatima zao zimepona, maisha yao yamepona. Wengi waliotaka kujiua hawajiui tena. Wengi waliokata tamaa ya maisha wamepata tumaini.
Wengi waliokuwa maskini wamekuwa matajiri. Wengi ambao walitaka kukosa mwelekeo sasa wameipata njia. Maisha na safari yako lazima tujue Mungu ni mtengeneza njia, na si mwingine atakaye kusaidia, ni Bwana Yesu ambaye amenipa neema nikusaidie kwa jina lake. I love you. God bless you in Jesus name. Thank you for watching.